Vile vile bado tuna nia ya kupeleka hisa za IPP Media kwenye soko la hisa, yani stock exchange, ili wana IPP nao waweze kununua hisa kwenye kampuni yao. Ili nitakuwa nitawaeleza tunavyozidi kuzungumza na wahusika, na itakuwa ni furaha yangu sana sana kwamba mwana IPP aseme mimi kwamba sio kwamba nafanya kazi na IPP tu bila na zaidi ya hapo nina hisa kwenye kampuni yetu ya IPP Media. Kwa hivyo tuachie sisi viongozi wenu tuzidi kupigana, nadhani tutaweza kufika mahali tuseme kwamba sasa tumepata ruhusa ya kufanya hivyo. Na upande wa mauzo, kila mfanyakazi awe kwenye masoko awe asiwe kwenye masoko, nadhani utaratibu unafuata kwamba anapata 10% ya alicholeta kwenye kampuni. Lakini yule ambaye ataleta zaidi na ambaye hayuko kwenye masoko, idara ya masoko, yeye mwisho wa mwaka atapata 10% zaidi. Kwa hiyo inakuwa 20% ili naye afaidike na juhudi zake anazofanya.